Waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT katika usharika wa Tunduma mkoani Songwe, hasa waimbaji, wameaswa kujenga mahusiano mazuri na wazee wao wa kanisa na kupeleka taarifa zao ili iwe vyepesi kwao kupata msaada pindi wapatapo na tatizo. Hayo yamebainishwa na mchungaji kiongozi Ezekiel Mwandungulile usharika wa Tunduma katika ibada ya Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya uimbaji ya Kantate Domino iliyohusisha kwaya mbalimbali kutoka katika usharika wa Tunduma uliopo jimbo la Magharibi ndani ya Dayosisi ya Konde.
Jengeni mahusiano mazuri na wazee wenu wa kanisa. Wakati mwingi wazee wa kanisa mahali pengine, sio mahali pote, wamelalamika kwamba wanakwaya hamshiriki ibada za vijijini kule.
Sambamba na hilo, Mchungaji Ezekiel amewataka waumini ambao wanajiunga katika kwaya mbalimbali za hapo kanisani kuwa na taarifa za muhimu, kwani wapo baadhi ya wanakwaya ambao wanajiunga na kwaya pasi na kuwa na taarifa za muhimu kama vile vyeti vya kanisa kutoka kwa wazee wao wa kanisa.
Hili naomba niliseme kwa wote, kwa washarika na kwa wanakwaya. Wakristo wakati mwingine wanapopata tabu, wanapata shida, wanaugua, wanauguliwa au wanalazwa au wanafiwa. Tatizo liko pande mbili. Tatizo la kwanza ni pale ambapo hao waliopata matukio hayo hawapeleki taarifa kwa wazee wa kanisa. Wanasema nitakuwa kama najitangazia, najitetea mwenyewe. Naomba ukipata shida peleka taarifa kwa mzee wa kanisa. Na wazee wa kanisa walete taarifa wapi? Ofisi ya usharika, ili tuwe na taarifa hata tusipofika kwa wakati, lakini tunaweka kwenye mpango wetu wa kwenda kuwaona hawa watu, lakini pia kuwaombea.
Kwa upande wake Ahazi Mwakisole, kiongozi wa mtaa wa Sayuni na mwimbaji wa kwaya, amesema kuwa vijana wana kila sababu za kuimba na kumsifu Bwana Mungu, ambapo amerejelea katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 20, huku akieleza kuwa wana wa Israeli walimsifu Bwana wakati wakivuka bahari ya Shamu.
Jifikirie, waza katika mambo mengi Mungu aliyokutendea, unaona ukuu wa Mungu katika lipi? Au hauoni ukuu wowote wa Mungu ili umsifu Mungu? Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 20, wana wa Israeli walipotoka Misri wanavuka baharini, walipovuka ile bahari ng'ambo ya pili, walipowaona maadui wanakuja, walipomezwa na bahari, wao wako kwenye nchi kavu. Biblia inatuambia wakina Miriam waliimba na kucheza na kusifu, wengine mpaka nguo zilidondoka.
Aidha, Ayubu Tweve ambaye ni kiongozi wa kitengo cha muziki amechukua nafasi hiyo kuzitambulisha kwaya pamoja na kutangaza siku ya uimbaji ya Kantate Domino katika ibada hiyo.
Leo ni sikukuu ya uimbaji.